Shosti Tusemezane.
Wafanyabiashara, naombeni mkusanyike hapa tuongee leo jamani, kabisa. Jamani, wewe ni mfanyabiashara alafu unauza vitu vya kula, vinywaji, vitu ambavyo vimeandikwa pale kabisa siku gani bidhaa hiyo inaproduziwa na vitu ambavyo vimeandikwa siku gani bidhaa hiyo ina expire. Lakini wafanyabiashara wenzangu, hey, muda mwingi hamkagui your stock, hamkagui your stock, inachopelekea mnakuja kuwauzia watu vitu vilivyoharibika. Wahanga wa kukutana na vitu vilivyoharibika wenyewe tena mnajifariji, mnatuambiaje? Asi unajua Tanzania hawasomi. Sio mwaka huu. Mimi tu nimepata experience ya mtoto wangu kuniuliza kila kitu nikinunua sasa hivi, umeangalia expiry date? She is 9 years old. Sasa jiulize, unaposema Watanzania wengi hawasomi, sio mwaka huu ndugu. Wewe kama hukagui, lakini wateja wako sasa hivi they are aware. Wateja wako wanajua kwamba wanatakiwa wakague bidhaa zao before purchase. Sasa ili janga lisikukute, hasara isikukute, hakikisha ukitaka kununua, kufanya stock au kufanya manunuzi ya bidhaa zako, cross check, hakikisha unakagua. Either ni soda, either ni juice, either ni biskuti, either ni maziwa, anything, sabuni na kadhalika, you mention it. As long as kile kitu kimekuwa na tarehe ya kuwa iliyo manufactured, make sure you cross check expired dates. Kwa nini? Kwa sababu litakuletea wewe hasara. Let's say umenunua bidhaa yako ime expire, umeiweka tu, yani umenunua tu juzi ime expire, nikija kununua dukani kwako I won't purchase it. Kwa hiyo ndio unaipata hasara, lakini ungekuwa umeikagua, inamaanisha usingenunua katika duka husika unaochukua mzigo wako, au basi wewe unanunuaga stock nyingi kwa pamoja. Hakikisha duration ya stock unazozinunua zinaendana na muda unaotaka bidhaa yako iwepo. Mfano, ninafanya stock ya mwezi wa kwanza mpaka wa sita. Make sure your production dates zina exceed, zinazidi mwezi wa sita. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu au kama unaona kabisa kwamba hicho ni very tricky one, hakikisha uki cross check, ukiona expiry date zinakaribia, that's the techniques they use in marketing. Kama kuna mtu anajua technique nyingine uniambie. Mimi ninavyojua kwenye maduka makubwa au ma malls makubwa au anyway you mention it, supermarkets, mini supermarkets wanafanya discount ya bidhaa ambazo zinaelekea ku expire ili ku clear the stock. Wenyewe wanasema clearing the stock, lakini clearing the stock deep down, kama mfanyabiashara, asilimia kubwa ni bidhaa ambayo imekaa sokoni muda mrefu au bidhaa ambayo inaelekea kuharibika. Mtu anaona kuliko apate hasara pase ya zero, ni bora apate hasara nusu. Hasara nusu inamaanisha bidhaa ilikuwa unauza 10,000 ukauza 5,000. You know, inaweza isi sound, watu wengi wanasema nitapata hasara. Sasa bora hasara kamili au bora, wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Sasa nusu shari ni kwamba either ufanye discount alafu uuze bidhaa zako, yes, au uache alafu upate hasara. So bora nusu shari, right? So make sure apart from it, lakini make sure please, hakikisha kwamba unakagua bidhaa zako before you purchase. Hakikisha that. Sasa hiyo kwenye kukagua bidhaa inaenda kwa mfanyabiashara na mnunuaji, yani muuzaji na mnunuaji, mtumiaji wa mwisho. Hakikisha mnakagua bidhaa zenu before you purchase. Kila la heri mfanyabiashara mwenzangu.